Nikampa akanywa, mimba ikutoka ikatoka. Yule mwanamke mbaya, sio level zangu. Siwezi kuwa na mwanamke kama yule. Cha kwanza na mdomo ni mapepe mbea. Afu kontawa kama mimi, rais wa kitaa, Kagongo mimi ndo nategemewa mzee.
Shoga yangu sikia nikwambie, acha kuyamaliza maneno. Unaongea sana wakati mwisho wa siku unakuwa hujui upande wa pili mwenzio anajisikiaje. Huyo chali tayari.
Mbona imekaa kama juisi juisi?
Hiyo ni juisi, lakini kama jinsi nilivyokuambia.
Kunywa na hii kidogo.
Hapana. Kwa sababu naona ilikuwa imejaa hiyo. Mimi nimepiga hapa katikati.
Unamfundisha mtoto akiwa mdogo tumboni kunywa mijuisi juisi, akitoka atakusumbua wewe. Hai.
Hii mikate mitamu sana. Inaonekana inapikwa kwenye bakery ya Matiko, Matiko Bakery. Sasa baby, wacha mimi niondoke. Sawa, kama nilivyokuambia. Niwahi kwenye oda, kuna wanangu wa stendi wataniwahi. Nakupenda sana.
Ila wewe chakula chote cha unamwachia nani?
Picha limeisha. Huyu bwana nilijua tu anaongea sana, na kwanza alikuwa ameshaanza kunyumiza moyo wangu. Kumbe hizi ni bange. Unakuta hata huyo si nani ni kisauti anayemzungumzia hapa amemwona kwenye ndoto zake tu. Na kwa taarifa yako babangu, naacha mafuta hapo, akija masela, maana haya ni machimbo ya masela, wanakuja hapa napakua. Oya masela, wauni, majita, mboga, mbuzi amefia kwa muuza supu mwenyewe kwa hiari yake, ampati kesi. Kilainishi ninacho na kiacha hapa hapa, amenikera mbwa huyu mwenye sura ngumu kama nyama ya goti, na mafuta nayaacha hapa hapa mbwa wewe. Na una bahati sasa hivi, yani mimi nasema huyu ni kumweka mkao kabisa wa kuliwa tayari tayari. Ehe, yani sasa hapa hivi.
Hii mikate itunze, iweke kwenye friji ipate ubaridi. Mimi narudi.
Kuja kuipiga mikata tunazama chumbani.
Na nina kihifadhi unanijua.
Usijali.
Sasa nakwambia, usiwe unaniingilia kwenye anga zangu. Mimi ni mtu mbaya sana.
Hey, wewe mwanamke, hebu nijie taratibu. Yaani hapa tuongee kama mtu na mwanamke mwenzake. Mtu kapitia maisha magumu, matukio ya ajabu, unatakiwa uniambie kistaarabu, usinitishie. Mimi mwenyewe sikuogopi. Na ndio maana ulivyofanya jambo lako na mimi nikafanya la kwangu, nikaalika msiba. Sikuogopi wala nini. Tena usinitishie, nijie taratibu. Kwanza unamjua Mashundu wewe. Usijifanye wewe unayaweza na mimi na watu wangu wanaonisaidia. Si unanielewa?
Kiburi chako kitakuponza. Wewe endelea kuniingilia kwenye anga zangu. Nitakumaliza.
Wewe kiingilia anga zangu utakomesha. Kalivyo. Ningejua ningekakoa.
Kazungu. Wewe Kazungu. Jamaa ameenda wapi? Ila bangi ya leo sipata sije kuivuta hii. Bangi siso sigara. Bangi so sigara. Oya bangi so sigara. Bangi so sigara. Yaani wanangu wa ghetto.
Tayari. Jamani, msichana wangu mimi, msichana wangu mimi naupenda. Sasa hivi nina mshangazi tayari. We Kazungu, we Kazungu, Kazungu, tumekupangia mpira wetu. Mimi ndo nilikuwa mwenyeji wako. Ami Kazungu, unakuja unanifanyia hivi mtoto wa wanaume wenzako. Kazungu hatumalizi. Yaani wewe Kazungu utaona.
Kumbe wasiwasi wangu tu mimi mzima.
Ningeumia sana. Msichana wangu umetoka. Mama mdogo ningemwambia nini mimi? Siku ya kuolewa kwangu.
Ni wa kike wa kiume.
Itakuwa Kazungu tu labda bangi na hizi mzidi, pengine amelala sehemu nyingine au amelala huko nyuma. Sema hata Kazungu ni mapepe, nikisema niende naye kufuata marehemu atakuja nigeuke kwenye ulisi, kwenye kuchukua nyumba, atasema na mimi nilichangia support. Haya mafuta naenda nayo. Yes sir. Ni kutoka Yombo Kagongo wa stendi.
Mungu msimami amlinde njiani, afanikiwe safari, afike salama Malenge mjini, ache ushika.
Nimekuleta hapa, kuna kazi nataka nikupatie. Unamuona huyo kijana? Unahitaji uniletee unywele wake. Tumia madhaifu ya wanaume, kwa sababu wanaume wanapenda mabinti kama nyinyi. Nyinyi watoto 2000. Ukishauleta huo unywele nitafurahi sana. Nadhani umenielewa.
Sawa, tafanya kama ulivyoniagiza.
Na usipofanya kama nilivyokuagiza, nitakurudisha kwenye kibuyu. Mimi ndo Mashondo mwenyewe.
SHIGAAKA, SHIGAAKA, mtaani kwetu kila mtu ni SHIGAAKA, najiona tundu la pete tupi. SHIGAAKA, SHIGAAKA, hatari tupu, uchawi, mauaji, chanzoni roho chafu. Mtaani kwetu kila mtu anajiamini, anajiona juu, wenzake chini hawana thamani.
Mkolosai. Mkolosai. Wewe Mkolosai. Hiyo safari uliyoianzisha ni vyema ungeigairisha, kwa sababu mbele kuna watu wabaya, kuna watu waliokutega. Ni vyema ungebaki humu humu, kwa sababu ukisubutu kwenda watakuua, wataondoa uhai wako. Nadhani umenielewa.
Naomba nisikilize. Mimi sio mtoto mdogo kwamba unaweza ukaniamrisha kwa chochote. Haujui faida ambayo mimi naipata nikienda Marenge. Maana mimi nimeagizwa maiti. Kwa hiyo nikileta tu ile maiti mimi nakuwa tajiri. Natoboa nachukua ulisi wangu mapema. Alafu sio kijua kiwanja Kagongwa vina bei sasa hivi viwanja milioni 10 hadi 18. Unacheza wewe? Kwa hiyo siwezi kurudi. Acha upumbavu. Alafu sifikiri labda mimi nakuogopa. Nyinyi mmefanya plani. Mnitishe mnitishe ili nirudi muende nyinyi mkalete maiti mje mchukue ile nyumba ya kizamani. Haya manguo yako mimi najua hizi nguo sawa zinauzwa, hii nguo ni juu chini labda 6,000. Nguo nyeupe hizi sawa, juu chini 6,000, 10,000 na ngapi tu, 12,000. Sawa. Huyu sio maiti, huyu yupo hai. Na wewe mwenyewe sio mganga wala sio mchawi, siwezi kukuogopa, acha ujinga. Sawa, acha upumbavu hapo na kitu kingine. Mwe mnayafua haya manguo haya machafu. Hata mnapoenda kumtisha mtu kidogo usafi upo. Pumbavu nini?
Ametanguliza mzaa, utani na madharau,
Kijana, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Unachokitaka utakipata. Subutu kwenda. Mimi ndo jehanamu mwenyewe. Ukipenda niite Mashundu.
siku tupunguze ushigaka kwenye maisha yetu na kwa watu pia. SHIGAAKA, SHIGAAKA.
Dada samahani, kwa jina naitwa Zayumba. Unajua nimeshangaa sana baada ya kukutana na wewe jinsi ulivyokuwa mzuri. Wewe ni mzuri sana na umri wako ni mdogo. Nina imani kwamba hauna mambo mengi, namaanisha kuwa hujawajua wanaume. Kwa hiyo unanifaa katika maisha yangu. Kama hautojali, naomba unipe namba yako ya simu ili mengine tuongee baadaye.
Samahani kaka, nadhani ungenifahamu kiundani zaidi, usingepoteza muda wako kuongea na mimi wala kuomba namba.
Na sio kila mwanamke anastahili kutongozwa.
Sasa mkuu vunjika mguu. Mguu, guu, guu, guu. Guu nalijua wewe. Guu nalijua wewe. Wangapi washavunjika? Hapo hapo nisikilize, usinipotezee muda wangu. Ngoja niwaonyeshe sasa mjue kwamba mimi ndo Mkolosai Zengo mwana wa Zengo handsome wa wachawi. Sawa? Tamu eh? Tamu.
Mungu msimami amlinde njiani,
Kumbe ni ukweli. Ile ilikuwa ni maiti, ilikuwa maiti ulimwengu. Ndio maana nijiuliza mtu mfupi asiwe ulimwengu. Ulikuwa ulimwengu wote. Watu wafupi samahani. Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin. Kesho mfungo wa Ramadhani.
wafike salama Malenge mjini, ache ushigaka.
Ni kweli, lakini binadamu ndo jinsi tulivyoumbiwa. Ni lazima uongee na mtu ndipo nitaweza kukufahamu. Sasa mimi ningekujua kiundani kivipi bila mawasiliano? Na ndio maana nikakuomba namba yako ili niweze kukufahamu kiundani zaidi. Tafadhali, mimi nahitaji tu namba.
Asante kwa muda wako.
Tupunguze kujamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya kila siku. Tupunguze ushigaka kwenye maisha yetu na kwa watu pia. SHIGAAKA SHIGAAKA, mtaani kwetu kila mtu ni shigaka, najiona tundu la pete